Swahili conversation. Hello, welcome to another Swahili session. Today we are going to look at Swahili open-ended questions that are key part of small talks. These questions will assist learners in practicing Swahili conversation and speaking. You are all welcome. Habari zenu, mko wapi? Habari zenu, mko wapi? Means how are you? Where are you? Habari zenu, how are you? Mko wapi? Where are you? Nzuri, tuko Dodoma. Nzuri, tuko Dodoma. It means good or fine. We are in Dodoma. Simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Where is my phone? Where is my phone? Simu is phone. Sijui, mimi sijaiona. Sijui, mimi sijaiona. It means I don't know. I have not seen it. Sijui, I don't know. Mimi sijaiona, I have not seen it. Uko na nani? Uko na nani? Who are you with? Who are you with? Niko na rafiki yangu. Niko na rafiki yangu. I am with my friend. I am with my friend. Rafiki is a friend. Unafanya nini? Unafanya nini? What are you doing? What are you doing? Ninafua nguo zangu. Ninafua nguo zangu. I am washing my clothes. I am washing my clothes. Nguo zangu, my clothes. Utalala wapi usiku huu? Utalala wapi usiku huu? Where are you going to sleep tonight? Where are you going to sleep tonight? Or you can ask, where will you sleep tonight? Usiku huu is tonight. Nitalala chumbani kwako. Nitalala chumbani kwako. I am going to sleep in your room, or I'll go to sleep, or I'll sleep in your room. Unakwenda kwenye sherehe ya harusi? Unakwenda kwenye sherehe ya harusi? Are you going to the wedding ceremony? Are you going to the wedding ceremony? Sherehe is ceremony, harusi is wedding. Sherehe ya harusi means wedding ceremony in English. Ndiyo, nitakwenda. Twende wote. Ndiyo, nitakwenda. Twende wote. Yes, I'll go. Let us go together. Twende wote. Let us go together. You can also say twende sote. Twende sote means let us go all of us. Unapenda nini? Unapenda nini? What do you like? What do you like? In the word penda, the Swahili word penda can be translated as like or love in English. Ninapenda kuogelea na kusafiri. Ninapenda kuogelea na kusafiri. I like swimming and traveling. I like swimming and traveling. Kuogelea is swimming, traveling kusafiri. Anaonekanaje? Anaonekanaje? How does he look like? Anaonekanaje can be translated as how does he look like? Ni mfupi, mweusi na mtulivu. Ni mfupi, mweusi na mtulivu. He is short, black and calm. Mfupi, short, mweusi, black, mtulivu, calm. Number 9. Unapendelea kusafiri kwa ndege au meli? Unapendelea kusafiri kwa ndege au meli? Do you prefer traveling by plane or ship? Do you prefer traveling by plane or ship? Ndege is aeroplane or plane. Meli is ship. Ninapendelea kusafiri kwa meli.
Ninapendelea kusafiri kwa meli. I prefer traveling by ship. I prefer traveling by ship. Ninapendelea is I prefer. Ninapenda, I like or I love. So there's a difference of the ending vowels between like, love and prefer. Walikuwepo mazishini? Walikuwepo mazishini? Were they at the funeral? Were they at the funeral? Mazishi is funeral. Mazishini is at the funeral. Hapana, hawakuwepo mazishini. Hapana, hawakuwepo mazishini. No, they were not at the funeral. No, they were not at the funeral. Number 11. Ulikwenda wapi wakati wa likizo yako? Ulikwenda wapi wakati wa likizo yako? Where did you go during your vacation? Where did you go during your vacation? Likizo in Swahili is vacation in English or holiday. Nilikuwa nyumbani, sikwenda popote. Nilikuwa nyumbani, sikwenda popote. I was at home, I didn't go anywhere. Unaumwa? Unaumwa means are you sick? Are you sick? Hapana, siumwi. Hapana, siumwi. No, I am not sick. If you want to reply by saying yes, you can say yes. Ndiyo, ninaumwa, meaning yes, I am sick. Utatoka kesho? Utatoka kesho? Are you going out tomorrow? Are you going out tomorrow? Ndiyo, huenda nikatoka kesho. Ndiyo, huenda nikatoka kesho. Yes, I might go out tomorrow. Yes, I might go out tomorrow. Huenda in Swahili is might in English. Unaweza kunisaidia? Unaweza kunisaidia? Can you help me? Can you help me? Hapana, siwezi. Hapana, siwezi. No, I can't. Siwezi is I can't in English. Number 15. Mvua inanyesha? Mvua inanyesha? Is it raining? Is it raining? Ndiyo, inanyesha. Or you can say hapana, hainyeshi. Ndiyo, inanyesha. Hapana, hainyeshi means yes, it is raining or no, it is not raining. Ndiyo, inanyesha. Yes, it is raining. Hapana, hainyeshi. No, it is not raining. Utatuchukulia wapi baadaye? Utatuchukulia wapi baadaye? Where will you pick us up later? Where will you pick us up later? Baadaye is later. Nitawachukulia kwenye kituo cha basi. Nitawachukulia kwenye kituo cha basi. I will pick you up at the bus station. Number 17. Je, wewe huangalia runinga? Runinga? Oh, je, wewe huangalia televisheni? In Swahili, television is runinga or televisheni. And this question can be translated as, do you watch TV? Ndiyo, huangalia TV mara moja kwa wiki. Ndiyo, huangalia TV mara moja kwa wiki. Yes, I watch TV once a week. Ndiyo, huangalia TV or huangalia runinga or huangalia television mara moja kwa wiki means yes, I watch TV once a week. Mara moja kwa wiki is once a week. Una ndugu wa tumbo moja? Or una ndugu wa damu? This can be translated in English as do you have biological siblings or do you have blood siblings? Una ndugu wa tumbo moja? Do you have biological siblings? Una ndugu wa damu? Do you have blood siblings? Ndiyo, nina dada wawili na kaka mmoja.
Ndiyo, nina dada wawili na kaka mmoja. Yes, I have two sisters and a brother. Yes, I have two sisters and a brother. Number 19. Una hela? Una hela? It means do you have money? Do you have money? Hela is money. In Swahili, hela is also known as fedha and pesa. You may check previous posts and see there's a post where we explained differences between hela, pesa and fedha, which all are translated as money in English. Ndiyo, ninazo kiasi kwenye pochi yangu. Ndiyo, ninazo kiasi kwenye pochi yangu. Yes, I have some in my wallet. Or it can be translated as yes, I have some in my pouch. Unafanya kazi wapi? Unafanya kazi wapi? Where do you work at? Where do you work at? Ninafanya kazi kampuni ya sukari. Ninafanya kazi kampuni ya sukari. I work at a sugar company. Sukari is sugar. Number 21. Unafahamu hiki ni nini? Or you can ask, unajua hiki ni nini? Meaning, do you know what is this? Do you know what is this? Hapana, sijui. Or hapana, sifahamu means no, I don't know. Unapenda maziwa mgando? Or you can say unapenda mtindi? Do you like yogurt? Yogurt in Swahili is maziwa mgando, or you can say maziwa ya mgando or mtindi, just mtindi. Hapana, ninapenda maziwa yasiyoganda. Jeni yuko wapi? Jeni yuko wapi? Where is Jane? Where is Jane? The name Jane in Swahili is written as Jeni. Jeni yumo jikoni. Jeni yumo jikoni. Jane is in the kitchen. Unafikirije kuhusu mkutano wa leo? Unafikirije kuhusu mkutano wa leo? What do you think about today's meeting? What do you think about today's meeting? Nafikiri ulikuwa mkutano mzuri. Nafikiri ulikuwa mkutano mzuri. I think it was a good meeting. I think it was a good meeting. Number 25. Utakwenda naye or utakwenda na yeye. Naye is a short form of na yeye. Utakwenda naye or utakwenda na yeye means will you go with him? So naye or na yeye can be him or her. Hapana, sitakwenda naye, kuna kitu nafanya. Hapana, sitakwenda naye, kuna kitu nafanya. No, I won't go with him. I am doing something. Hapana, no, sitakwenda naye. I won't go with him. Kuna kitu nafanya. I am doing something. Unacheza mpira or unacheza mpira wa miguu. In Swahili, especially in Tanzania, when you say mpira, it means football. So you can just say mpira or mpira wa miguu. Do you play football? Do you play football? Mpira wa miguu is football, but it's always shortened by saying mpira. Ndiyo, ninacheza mpira. Ndiyo, ninacheza mpira. Yes, I play football. Yes, I play football. And that is all for today. Thank you for watching to the end. Please don't forget to like, comment and subscribe if you have not.